Ishara tatu umechaguliwa na Mungu. Ishara ya tatu itakuishangaza. Andika amina ikiwa unakubaliana na ujumbe huu. Moja.
Haufanani na wengine. Unajaribu kuwa wa kawaida, lakini kitu ndani ya roho yako kinakueleza una njia tofauti. Hii si kukataliwa, ni kutenganishwa. Fikiria Musa. Alikuwa tofauti tangu kuzaliwa. Ameteuliwa kuongoza watu wa Mungu.
Mbili.
Umepitia hali ambazo yalitakiwa kukuvunja kabisa, lakini bado unasimama. Yosefu aliuzwa kuwa mtumwa na kufungwa gerezani, lakini Mungu alimlinda na kumtumia kuokoa mataifa.
Tatu.
Unakabiliana na mapigano makali. Unapitia maumivu ambayo wengine hawaelewi. Hii ni kwa sababu shetani anapigana tu na wale walioteuliwa na Mungu. Daudi alikabiliana na usaliti na kuondolewa kwenye enzi kabla ya kuwa mfalme. Majaribu haya yanakuimarisha na kukutayarisha kwa kitu kikubwa zaidi.
Kama ishara hizi zipo maishani mwako, Mungu anakutayarisha kwa jambo kubwa. Endelea kuwa mwaminifu, kubali kutenganishwa kwako na amini mpango wake.
Can I get an amen?
Amen.